Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Wilbrod Mutafunga amethibitisha kutokea kwa maafa hayo katika wilaya ya Rombo na Moshi vijijini kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Aprili 24 na 25 mwaka huu.
Katika tukio la kwanza huko maeneo ya Kirua Vunjo, wilaya ya Moshi vijijini, mtu aitwaye Leila Adolf, huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mano, alifariki dunia baada ya kuangukiwa na nyumba. Huko Kitasha pia, Kitasha Mengeni, tarafa ya Mengo, wilaya ya Rombo, watu wawili wameangukiwa na nyumba na kufariki dunia ambao ni Theodora Aquilin, huyu ana miaka 48, na Emmanuel Paul Shayo ana miaka 13, mwanafunzi wa shule ya Roya darasa la 6. Miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya Huruma.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Saidi Meck Sadiki amesema hali sio nzuri na kwamba serikali imechukua hatua ya kuomba msaada wa helikopta na ndege ndogo kwa ajili ya kufanya tathmini ya uokozi katika maeneo ya kata ya Kahe Mashariki na Kahe Magharibi ambazo hazifikiki kutokana na kuzingirwa na maji.
Sasa kwa sababu hatuwezi kufika kule kwa namna yoyote ile, nimeshazungumza na mkurugenzi mkuu wa TANAPA, tuone uwezekano wa kupata helikopta. Bahati mbaya na wao sasa hivi helikopta hawana, lakini tumekubaliana asubuhi hii atatuletea ndege ndogo ambayo baadhi ya viongozi, na ndio maana nimemwita mkuu wa wilaya hapa, wapite katika yale maeneo tupate ile assessment ya awali ya kuona jinsi watu walivyozingirwa na tunaweza tukawasaidia vipi. Of course tutamwambia na RPC naye apite.
Na hapa baadhi ya wananchi waliokumbwa na mafuriko katika wilaya ya Moshi wanaelezea athari zilizojitokeza baada ya mvua hiyo iliyonyesha majira ya usiku wa Aprili 24 na 25.
Hizi mvua zimeanza tangu juzi na jana kuanzia saa 4 za usiku zinanyesha. Ilipofika saa 7 mafuriko yameingia, nikaona sasa sehemu yote hii ya Mandaka Mnono imekuwa ni maji tupu. Hailikuwa tangu asubuhi, ilikuwa haiwezekani mtu atoke ng'ambo ile kuja huku wala ng'ambo hii kwenda kule.
Maji yamekuja kuanzia, mvua imeanza kunyesha kuanzia saa 5, lakini saa 9 ndio imezidi. Saa 9 ile nimeondoka hapa nikaenda nikakaa pale juu ya mawe mpaka mwisho wa mvua, kwa sababu pande zote kulikuwa hamna mtu wa kuja kuniokoa.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.